ICT ambaye sasa kazi yake ni kuhakikisha kwamba mitandao
Mbuga mlioho mliega. Kitu mimi Mheshimiwa Rais nimeona hapa, hawa jamani wajanja wanajua mahali button inafinywa hospitali inapatikana, mahali inafinywa kiwanja ya mpira inapatikana. Sasa mtu wa kutuambia tutoke kwa huyu, huyo jamaa anatutupa, si ndio? Na mimi nataka niwaambie, tuko juu ya mlima, mlima chini yetu, tunafurahi. Tunaelewana? Tuko juu ya mlima, mlima chini yetu, tunafurahi, au sio namna hiyo? Unaona Mheshimiwa Kithure Kindiki DP amepawa kazi ya cartel, si ndio? Mimi naomba Mheshimiwa Rais unipe kazi pale, kuna KABOGO kidogo kanyati kadogo kamekatalia juu ya mlima, unipe kazi nisukume hiyo shughuli ya mlima iishe. Nimwahe rudha, mmenipatia ruhusa? Hebu nione kwa mkono, mmenipa ruhusa? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Sisi hiyo kazi Mheshimiwa Rais akifanya, barabara amepeana milioni 200, si ndio? Amesema hospitali itajengwa, amesema huduma itajengwa. Mimi nimeamrishwa niweke internet. Jameni, si huyu bana tumshikilie jameni? Si huyu bana tumshikilie? Haya, wangapi watashikilia Mheshimiwa Ruto? Asante sana. Thank you.
Wacha nimuite Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni leader wa majority wetu katika bunge.
Okay.
Igembe ni nyinyi mwaumira oguo. Sasa Mheshimiwa Rais, unajua wakati ulikuwa naongea nilikuwa pale nyuma nikasikia watu wanasema Katelo, Katelo, nikauliza huyu Katelo ni nani? Kumbe ni Katel ile ya miraa. Sasa Rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara, na tuna imani gavana mpya na viongozi wa Meru sasa watashikana ili Meru isonge mbele kama kaunti zingine. Kweli si kweli? La pili, Mheshimiwa Rais, hiyo cartel ya miraa, hao watu wa Igembe wanasema ile cartel, wewe umesuluhisha mambo ya soko na mambo ya bei, hiyo umegazeti mpya. Ile shida imebaki ni hiyo cartel, na hiyo cartel vile umeagiza Deputy President ambaye alipambana na makatele ya wizi wa ng'ombe, sasa apambane na hiyo cartel. Kama shida ni ndege ya kwenda Somalia, wale wanabeba miraa hawana miraa yao, ni miraa ya wakulima wa Igembe wanabeba. Wakikataa ndege ingia Somalia, na hao miraa hawatabeba ya watu wa Igembe na Meru mpaka wapeane ile bei inafaa. Kweli si kweli? La mwisho, Rais, Deputy President wakati alikuwa Minister wa Interior, huyu Kithure Kindiki alienda akakwamia North Rift, mambo ya banditry ikaisha. Sasa wanaomba Mheshimiwa Rais, waziri mpya wa Interior Kipchumba Murkomen aja akae hapa kati ya mpaka ya Meru na Isiolo, mpaka wale wakora wote wanaleta insecurity na wizi ya ng'ombe wahame, wahame kabisa. Wahamishwe wasihamishwe? Wahamishwe. Wakora wa ng'ombe wahame, si ndio? Katele ya miraa wahame, si ndio? Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi, wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima.
Eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee. Tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto. Asante.
Haya, niko na gavana pia mama, gavana wa kutoka Embu County, jirani yenu hapa chini, anaitwa Cecily Mbarire.
Habari zenu watu wa Meru, mugeni mugakaere ngethia yoguo. Bwana asifiwe. Moyaro, mimi nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo, na nataka kuwapatia salamu mingi kutoka kule Embu, na nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rais, kwake gavana mpya, Gavana Mutuma, I want to pledge that I will work with you to ensure Mount Kenya East is developed. Na tutashikana pamoja mimi na yeye na Mheshimiwa Muthomi Njuki. Pia nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwamba umekubali mambo ya miraa iangaliwe na Deputy President Kithure Kindiki. Na mimi ningetaka kuuliza, ukiangalia miraa muangalie Muguka, kwa sababu Wameru wale wako Embu ni wengi zaidi.